Watu wanasaidianga wengine, watu wanaongeanga maneno. Era mubafyala babatsiri bosi, ninasema hata Makenzi yako ndani Makenzi.
Tulikuwa kwa ofisi jana tukitaka kuelewana mambo na shamba na miti, hatukusuluhisha. Bwana yangu alikuwa Nairobi, hakukuwa hapa, yule amelala. Akawaambia ninakuja tuendeleze mambo na kuongea. Wakamwambia ni sawa, tunakungoja. Sasa alipokuja asubuhi, wao walikuja na mashini kukata miti. Mimi nilikuwa pale. Wakitaka kata miti, bwanangu akawaambia hapana, mtakata miti. Tujaelewana, mungoje tuelewane. Hawakusikia. Mwami alisema lazima miti ikatwe. Nikamwambia mwami, wacha tuongee, tuongee tuende mbele. Mwami hakusikia. Kidogo ndio furugu ilianza, lakini tulikaa muda wa masaa 3 hivi kama tunavurutana pale kwa miti. Furugu ilipoanza ndio mbio zikaanza. Mbio kwanza, sijui nini ilifanyika huko, mimi nilikuwa kule kwa miti. Nikaona wacha nifuate nione nini inaendelea. Nilipata bwanangu ameanguka pale baada hajakufa. Mwami alianza kunichapa saa hiyo. Akaniambia wewe ndio mwenye kila kitu. Na mimi nilijibu hapana. Mimi sijafanya chochote. Tunataka shamba ya watoto marehemu wapate. Hivyo ndivyo ilikuwa. Sasa marisasi zililia. Sijui ilipataje bwana yangu, sijui, sikuona, lakini marisasi ililia kwa wingi. Kwa wingi tu sana. Si wangemshuti hata mguu. Wakishamshuti aende aseme chenye amekosa. Bwanangu ana kazi, bwanangu anafanya boda boda. Ya, alipigwa simu na hao vami wakuje.
I was not at the scene. Nilipigwa tu simu na my in-law. Kuna Maureen na squad yake imetoka Sejeri, wamekuja kukata miti. Sasa nikawaambia nyinyi mwakataze, but iwe ni peaceful. Akanipigia akaniambia kumekuwa kubaya. Ndio nikachukua pikipiki from Busia. I've come, I've witnessed the bodies are there lying. But the main cause of the death ni msichana mwenye Shisanya alizaa na mama mwingine. The girl is called Maureen. She's fighting kwa mali ambayo ni ya mama. Anyway, in short, ni forest yetu yenye mama alipanda ndio imeua my brothers. They were fighting for their rights. They are dead because of their rights and they were shot by the policemen.
Walikimbishana wakaingia kwa nyumba yangu wakaanza kukatania hapa. Sasa walitoka huku kwa miti wakaanza kukatana, hata wamekata bibi yangu, wamekata sister yao. Ndio hiyo maneno ndio niko nayo hapa.
Lakini sasa kukuja nikakuta ndugu yangu ndio watu wamekufia kwa nini kwa mlango. Mwingine amekufia kwa chini. Alafu nikashangaa nikauliza ndugu yangu nini inaendelea. Nikamuuliza ndugu yangu nini imeendelea? Ndugu yangu akaniambia nilikuwa nimelala nikakuta watu wanatoka huku wanakimbia. Ilikuwa na boma lakini watu wakaingia wakaanza kukatana hapa hivi. Shamba ya huku mambo yao ni shamba yao. Unajua sasa hili shamba ni yetu. Huyu ndugu yangu mimi ndio mkubwa kwake. Hii shamba ni nyingine na hapo hii nyingine.